你受懲罰，咁雨晴呢？
Sasa mtazamaji, wakati tupo katika episode ya 20, utakumbuka kwamba basi palikuwa na makubaliano ambayo basi Kakabai ama yule daktari Bai yule alimfuata basi kijana wetu ambaye mara zote tumekuwa tukiona akijaribu sana kuwa karibu na Yuqing, tunamwongelea Yan Feng.
自己唔愛個雨晴，
Akamwambia bana, yule binti ambaye basi wewe umekuwa naye kipindi chote hicho, sasa hivi anaelekea kuolewa na ameshafanya maamuzi, kesho ndo siku ya tukio lake. Naomba basi zingatia furaha yake, usije ukaja ukavuruga kabisa furaha alionayo. Sasa binti yeye mwenyewe alishakuwa ameamua tu harusi yake ifungwe leo. Hiyo ni kutokana na kwamba hali ya mama yake, unajua ripoti ambayo ameipata hospitali, mama yake alikuwa anaugua ugonjwa ambao sisi hatujawekwa wazi kwamba ni ugonjwa gani, lakini alikuwa na muda mfupi sana wa kuishi, na hali yake kadiri siku zinavyozidi kusogea, inaonekana hali yake ilikuwa inaendelea kubadilika siku baada ya siku. Sasa katika mazingira hayo basi binti akawa ameamua ili mama yake aweze kuwa na furaha, walau tu aweze basi kufunga ndoa mama yake akiwa anashuhudia. Umeona bana, akawa amefanya maamuzi kama hayo. Yote hiyo ni angalau hata mama aone mwanaye aliolewa, mwanaye atakuwa na furaha, mwanaye ana mume, yani hivyo. Na alikuwa ameamua iwe hivyo, ifanyikie wodini pale. Mara ya kwanza mwanaume wake akawa analeta shida, lakini baadaye akaja akakubali. Sasa jamaa ameenda kumsalimia.
冇嫁俾楊家。
Akaenda kumwambia, lakini kwa nini usiachane na huyu jamaa? Kwa nini uolewe na huyu jamaa? Binti sasa akaanza kumshangaa jamaa, akamwambia kwa nini unasema mambo kama hayo wakati kama huu?
小 係嘛？
Umekuja kufanya masiara hapa au? Akamwambia hapana, mimi sijaja kufanya masiara, sijaja kukutania. Si akaanza kumwomba warudiana. Akamwambia hebu naomba kama kuna uwezekano nipe chance nyingine. Tafadhali. Huwezi amini bana, jamaa anaomba warudiane. Binti akamwangalia. Akamwangalia. Akamwambia hiyo nafasi kusema ukweli haipo. Basi binti jamaa akamuuliza kwa nini?
咗
Akamwambia kwa sababu tayari nimeshamkubalia yeye kwamba anioe. Kwa hiyo kuhusiana na wewe hapo utanisamehe.
你原
Lakini hebu nikuulize, na maana baada ya kumfumania siku ile akikudanganya na nini na kila kitu umemsamehe? Sasa sijui kwa nini anampelekea habari kama hizo za maumivu maumivu.
兩個人喺一
Kumwambia unajua watu wawili wanapokuwa pamoja kugombana ni kitu kitakuwepo tu. Lakini sisi tumeshakubaliana, tumeamua tuendelee mbele.
佢，
Yaani mtu anakudanganya kila siku. Hivi ujisikii kama anakufanya wewe ni mjinga kabisa?
婚夫。
Kumwambia lakini ndio hivyo, wewe ndio mchumba wangu na tumekuwa kwa muda mrefu sasa kwenye mahusiano. Nitawezaje kuachana naye tu kirahisi? Hapana, hicho ni kitu ambacho siwezi. Jamaa anatamani kama basi ingekuwa ni bahati kwake mwangukie. Kumwambia lakini Yuqing,
你嫁
unajua kama ukimuoa huyu jamaa, ukiolewa na huyu jamaa,
可以令你過更好嘅生活嘅話，
ni kwa sababu labda unaamini atakupa maisha mazuri, si ndio? Basi mimi nakugarantia hata wewe pia kwamba hata mimi naweza nikakupa kitu chochote unachotaka.
但係我盡力，
Mimi kwa sasa ni maskini, lakini nitajitahidi, nitapambana, nitafanya kila kitu ili mradi tu basi na wewe uishi maisha mazuri.
咁一年前你去咗邊啊？
Hebu nikuulize, wakati ulipoondoka mara ya mwisho ukaniacha, uliendaga wapi? Uliwahi kufikiria kwamba mimi nitakuwa kwenye hali kama hii?
就算發生咩事都好，
Haijalishi kitu gani kinachotokea kwa sasa hivi. Ni vitu vingapi ulivyoniambia mara ya mwisho, alafu baada ya kila kitu ulichoniambia ukatokomea kusikojulikana bila kuniaga wewe?
好 似癲咗咁周圍揾。
Yaani nilikaa kama vile mwehu, nisijue wewe umeenda wapi. Ahadi zote zimetoweka. Mahali tulipokuwa tumepanga nyumba hauonekani, kumepigwa kufuli.
嗰陣你又諗
Leo unakuja unaniambia vitu vya kipuuzi, unataka nirudishe hisia zangu kwako ili iweje?
係咩意思？
Hivi una maana gani kwanza kuniambia maneno kama hayo? Dada alikuwa mkali, akaamua kuwa mkali kweli kweli. Jamaa akaanza kuomba msamaha. Kusema ukweli, naomba unisamehe. Ninajua kwamba basi kutokana na yale matendo yangu nilikuumiza sana. Lakini naomba tu unisamehe.
但係我而家唔想失去你。
Mimi sitaki kukupoteza, naomba tafadhali sana. Unanisikia lakini? Yani unaambiwa jamaa anamuomba msamaha binti, alafu anamaanisha anachokisema, unamuona mpaka usoni kabisa.
已經太遲。
Lakini binti akakaza akamwambia, bwana utakuwa umechelewa. Kwa kweli kama ni hivyo nasema sijui nini, hapo umechelewa. Sidhani kama bahati unayo, hapo kidogo utakuwa umenikosa. Akamwambia lakini tayari nimeshajipanga nyumba. Haijalishi chochote kitakachotokea, mimi nitakuwa kwenye ile nyumba, nitasubiri mpaka utakapokuja. Sasa inaonekana binti naye ana chembe chembe za upendo kwa jamaa, lakini ndio hivyo ameamua kuwa na msimamo. Alimwambia tu hivyo, akamwambia nitakusubiri hadi pale utakapokuja. Baada ya kumwambia hivyo, Akaamua kuondoka na kumwacha binti pale. Sasa sijui binti atafanya maamuzi gani, ataenda kwa jamaa yake au ataamua sasa aende kwa kijana. Lakini kumbuka msimamo wake ni kwamba anatamani kwa namna moja au nyingine Yang afunge naye ndoa, na walishakubaliana kwamba ndoa inaenda kufungiwa hospitali. Kwa muda wote tunamwona anavaa lile gauni lake la harusi. Haya, imefika mida fulani hapo tunaona kuna taksi inakuja mpaka katika ile hospitali, inapaki pale nje. Nani ambaye yuko katika ile taksi? Anashuka binti Yuching. Binti badala kuvaa gauni la harusi na kwenda kanisani, anavaa gauni la harusi na kwenda hospitali. Yaani ni bonge moja la sinema. Sijui kama mnanielewa. Unajua kuna concept watu wanaziwaza, idea. Yaani unaweza ukafikiri unachokiona ndio kitu ambacho kimetokea labda sehemu fulani kwenye nchi fulani. Lakini hii ni story mtu kaitunga na ni kali kiasi hiki, imagine. Yaani huyu dada anatakiwa afunge ndoa, labda aende labda kanisani au labda basi ni msikitini au wapi. Lakini imagine anavaa gauni kapendeza, anaenda hospitali. Basi kitu cha kwanza Kakabaya akamwona, akamwambia vipi wewe umekuja kufanya nini hapa? Akamwambia mimi nataka mama anione nikifunga ndoa. Kakabaya akashangaa sana. Akamwambia lakini Yuching, hebu tulia kidogo basi, tuliza moyo wako. Akamwambia mimi niko sawa. Labda nyinyi wengine wote ndo mnaniona mimi kama nimechanganyikiwa, hamkutegemea nitakuja hapa na gauni la harusi, si ndio? Ninachohitaji ni kumuona mama yangu akiwa na furaha. Kwa hiyo basi akifa akiwa hajaniona mimi sijafunga ndoa atajisikiaje? Lakini vile vile pia ina maana gani? Kwani mnanihukumu ili iweje? Mimi sijali mtanionaje, mimi nachotaka kabla mama hajafa awe na hiyo furaha kuniona tu nikiwa hivi. Basi ilibidi Kakabaya amwambie subiri kidogo. Haya, basi akapewa ushauri kwamba ikiwezekana hebu subiri basi jamaa yako aje, halafu mtaingia wote kwa pamoja hapo ndani.
知道仲企喺度做咩啊？
Haya, huku alipokuwa amerudi kijana akaanza kufokewa na yule binti sasa ambaye ndo demu wake wa sasa hivi anaitwa Yutong. Walitoka kuachana. Mwambia lakini kwa nini unambembeleza mtu arudiane na wewe wakati unajua kabisa anaenda kuolewa?
你快啲去啦！
Lakini binti kwa sababu anamjali jamaa na furaha yake akamwambia basi ikiwa una imani kwamba ukienda itasaidia, nenda kimbia kabla hajaolewa.
我哋根本就唔了解。
Akamwambia unajua mimi hata sielewi. Mimi sijui kusema ukweli yani najisikiaje, lakini bado hisia zangu ziko kwa Yuching.
決定要嫁俾楊簡嘅，呢個都係佢。
Kama akiamua kuolewa na Yang, sijui kama kutakuwa na point ya kurudi tena. Lakini mimi naheshimu maamuzi yake ikiwa ameamua kwamba wataoana. Ukimtazama binti amevaa gauni lake la harusi na siku ile alikuwa anamsubiria mpenzi wake aje. Muda umeshaenda, nakumbuka walikubaliana ni saa 4 asubuhi. Binti tayari ameshawasili pale hospitali mapema kabisa. Yeye anachotaka ni kuona harusi imefanyika, mama ameona.
飲啲水，
Hebu kunywa maji kidogo. Binti hata maji anaona hayatapita.
係咁食少少嘢。
Basi angalau kula hata kidogo.
你唔可以咁嘅雨晴，咁落去你身體會捱唔住㗎。
Unaweza kuona binti alimpigia simu yule jamaa ambaye anaitwa Yang ili kusudi jamaa aje waweze kufunga ndoa, lakini kila alipokuwa akipiga simu jamaa hapokei simu kabisa. Hiki ni kitu kingine ambacho naweza kusema kilimtia hofu sana na kikamkosesha sana amani. Walishapanga muda. Ni kutokana na ripoti ambayo binti alipewa na madaktari kwamba mama hali yake jinsi ilivyo anaweza asitoboe hata siku mbili. Sasa binti ana hofu nyingi kweli moyoni mwake. Anatamani amuwahi mama yake kabla hajafariki waweze kufunga ile harusi. Yaani bonge la story, eh? Sasa imagine binti amemind mpaka ikabidi apasue tu simu yake.
雨晴，
Yani unaambiwa huyu bro ambaye pia na yeye pia amemuona huyu binti wakikua na nini sekondari wamesoma pamoja na nini, sema tu alikuwa amemtangulia mbele. Aliwahi kumpenda sana huyu binti, lakini huyu binti akaamua kuwa na msimamo na maisha yake. Kumwambia mimi nakuchukulia kama kaka.
Yeye mwenyewe hajaipata hii nafasi.
佢陪阿媽。
Sasa binti anasema basi kama vipi, ni bora nimchukue mama yangu hapo hospitali niende naye mpaka kazini kule ambapo basi mpenzi wangu yupo, tufungie ndoa huko huko ofisini. Mama aone. Kwenda kumuona mama yake hali alionayo. Akaanza sasa, mama unaniona?
見唔見啊？
Mama unaniona?
沙，
Niangalie mama, nimevaa gauni la harusi. Mama nimependeza eh?
我要結婚啦，
Mama naolewa leo. Mama si umefurahi?
開心啊！
Anamuongelesha mama yake. Sasa mama yake anapumulia mashine, mirija imetumbukizwa tumbo, yani puani. Yani mama hata kupumua mwenyewe hawezi, anasaidiwa na mashine. Lakini sasa binti anataka mama yake afurahi. Mama, hivi unakumbuka wakati nilipokuwa mdogo?
時候
Akaanza sasa kumkumbusha baadhi ya vitu. Mama sasa hiyo yani yuko mbali sana. Akasema unakumbuka ulivyokuwa unanisemesha? Ukawa unasema jamani, huyu mtoto yani kila mara anapenda sana kuwa rafu, kuchezea midoli tu.
擔心我
Mama ulikuwa na wasiwasi kila mara unanifikiria. Sasa leo nimevaa gauni kama lile.
眼鏡，
Nataka mama leo uone nikiolewa. Mama mwanao leo naolewa jamani. Mama leo mimi nafunga ndoa. Anamwambia mama yake pale. Mama yake sasa hiyo yuko mbali sana.
係
Hebu niangalie mama, nitazame basi.
要結
Hebu fungua tu macho yako kidogo unione. Unajua sasa hiyo mama yake bado hajafariki. Mama haya sasa angalau sasa na mimi nimepata mtu anayenipenda.
我一個愛我，
Na mimi nitakuwa nikimpenda tu siku zote. Kumbe huko nyuma ya pazia tunajua kuna fukuta.
有人照
Akasema lakini kusema ukweli mama, huyo mwanaume ananijali. Alafu yani anaongea na mimi vizuri.
氹我，
Kila mara anapenda kunipigia simu, anapenda kusikia nikiwa na furaha.
爸對你咁
Mama, unakumbuka wakati baba na yeye alivyokuwaga anapenda kunijali mwanae? Basi najikuta na bahati namkumbuka baba. Mama. Sasa anamsemesha mama yake, lakini mama hasemi chochote. Basi akamkamata mama yake mkono.
媽。
Mama, lakini si unaweza kunisikia ninachozungumza eh? Anamuuliza, na mamake kweli ilikuwa anasikia. Hapo basi mama yake akawa amefariki pale pale. Huwezi amini, mpaka sekunde za mwisho alikuwa na mama yake pale kitandani akimsemesha. Binti anashuhudia kinachotokea mtazamaji, na sasa ameshuhudia kwamba mama amefariki dunia. Mama sasa basi hayupo tena, na daktari Bai yuko pale, alishuhudia vile vile tukio hili. Kitaalamu daktari alitakiwa note muda ambapo basi mama amefariki dunia. Sijui kwa nini amekaa tu vile vile, sasa sijui atakumbuka. Lakini basi kwa kawaida basi inafanyikaga, inakuwa namna ile. Unaweza kuona basi daktari yuko pale hapo kidogo, director kama kateleza hivi, ilitakiwa pale pale pale, yani ipigwe simu au amtoe pale ndani, arekodi pale data kwamba mama saa fulani tarehe fulani, unajua zile inaenda kuandikwa kwenye ile death certificate yake. Sasa unaweza kuona basi pale binti alipiga simu nyingi kweli, akimpigia mpenzi wake simu ili kusudi awai pale hospitali, lakini huwezi amini mwamba akawa apokee simu, sijui yuko wapi sasa hiyo. Huyu kijana naye alishamfuata binti akamuomba, akamwambia mimi nishapanga hadi ule mjengo ambao mara ya kwanza tuliuchukua, sina uwezo lakini nitapambana kufa kupona, kama ukikubali kurudiana na mimi maisha yetu tutayaanzisha upya, na mimi nitapambana mpaka nifanikiwe, na nitahakikisha kwamba wewe utakuwa ni mwanamke mwenye furaha sana. Yote hiyo ni uoga kwamba anaogopa atampoteza, lakini uwezo wa kusema atamlea ukweli ni kwamba hana. Sasa unajua katika maisha kuna vitu vinaumiza kwenye level ambayo yani vikitokea kwanza inakuwa kama picha ya kawaida hivi. Alafu kuna ile picha ambayo sasa unamuona yule mtu labda pengine anavozikwa hivi. Pale sasa ndo unaanza kupata ule uchungu wenyewe. Yani inakuwa kama ndo umeanza upya. Sasa binti wakati anaona mama yake anachukuliwa, anatolewa odini pale, kafunikwa shuka ile gubigubi. Ndo mnaitaga hivyo eh? Anaondolewa pale, aise binti alilia. Binti alilia. Hii kitu limuumiza sana. Nimependa ubunifu wa hapa, tunaona tu machela ile mambo ya kuonesha onesha na mtu pia ile haipo, watu wengine wanaotaga. Kwa hiyo basi angalia mama yule ameshafariki, binti ndio hivyo analia tu. Sasa imefika mpaka usiku, mchizi yuko pale amesubiri, we amesubiri wapi? Binti hajaja. Alikuwa ameshakubali kwamba yeye atakaa hapo hadi pale binti atakapofanya decision, maamuzi. Akawa amejiongeza, akasema ngoja apige simu.
你今日會唔會嚟？
Sasa anapoanza juu ya kupiga simu akaona au niandike message. Katuma ujumbe. Wakati katuma ujumbe basi kule hospitali inaonekana kabisa binti naye basi mawazo ni mengi sana, akili yake sio tu kama basi imepata maumivu kumpoteza mama, ila pia kuna mwanaume pia amemuumiza. Unajua huyo mwanaume tayari yani alikuwa na misala mingi sana. Binti alishamfumania akaamua kunyamaza, yani akapiga kimya kama hamna kitu kimetokea. Lakini wakati huo huo pia binti akiwa katika hali hiyo akaamua kumwomba jamaa favor kidogo tu kwamba basi awahi wakafunge ndoa. Mchizi ile saa 4 asubuhi hakwenda, anaenda saa 4 usiku, yani mida imeshatembea sana. Baada ya kuona binti harudi sasa, yani mbona kama huyu harudi, mbona mpaka saa hizi, akaamua sasa aende mwenyewe kwenda kuangalia nini kinaendelea. Anafika pale wodini, anamkuta binti yuko pale chini. Mwanamama yule kashatolewa pale kitandani. Alafu sio kwamba atakavaa kama ameenda kuoa, hajavaa kabisa. Yani ina maana hakuhangaika kabisa. Sasa kama ni wewe, hebu niambie huyu mtu ungemfanyaje? Maana yake kwa sasa sio kofi yani. Huyu sio hata ngumi.
阿母過咗身，我 都好難過。
Huyu kuna kitu inabidi apigwe nacho. Mwambia Yuchinge, najua hapo ulipo una mawazo sana.
我係專程嚟睇你，
Imenibidi nije haraka sana kuonana na wewe.
以晴，
Akamwambia Yuching, unanisikia lakini ninachokwambia? Yuching.
掂我
Hebu niache huko wewe.
因為我今朝冇嚟，
Najua una hasira kwa sababu sikuja leo asubuhi.
你聽我講，
Ngoja basi nijieleze. Ujieleze kitu gani? Nikusikilize ili iweje? Kwanza umekuja kufanya nini? Mama yangu alishafariki. Hebu ondoka hapa, mimi sikuhitaji tena hapa. Hebu nisikilize. Wewe mwanamke vipi? Mbona hutaki kunisikiliza? Wewe unajua mimi kitu gani ambacho nataka kukwambia?
兩個性格都咁。
Ninajua kwamba mimi na wewe tabia zetu jinsi zilivyo, tunagombana kila wakati. Yaani hatuwezi kusikilizana hata kidogo.
如果我哋今日
Kwa nini usinisikilize kitu ambacho mimi nataka kukwambia? Kwa nini mpaka tugombane kila wakati? Tusikilizane tu tuelewane.
就算你今朝同我結
Akamwambia hata kama sikufunga ndoa na wewe leo, lakini kama ungekuja tu hapa kama tulivyokubaliana ingekuwa ni vizuri zaidi.
婚，你有理我，阿媽對我，
Ingeonesha pia kwamba wewe unanijali. Lakini angalia jinsi ambavyo ulipuuzia. Hiyo yote inaonyesha kwamba wewe ulikuwa hujali kitu chochote. Mimi nilitaka mama apate hata furaha kidogo tu kabla ya kufariki kwake.
我真係好憎我自己。
Kusema ukweli umenifanya mimi nikajichukia sana yani. Alafu sio hivyo tu, nakuchukia hata wewe. Hebu niache huko.
唔敢啊，
Katika kusukumana sukumana, binti akasukumwa akaenda kuangukia moja kati ya kitu kinachowekea vifaa vya kutibia watu. Sasa anaanza kumpiga na kila kitu anachokiona. Ondoka! Mwishowe akamtoboa na chupa tumboni. Jamaa sasa maumivu ni makali. Akaanza kuugulia. Chupa ile imemtoboa tumboni. Je, itakuwa imesababisha madhara kiasi gani? Ilikuwa kama ugomvi wa kawaida, na huu ni ushahidi. Binti bado alikuwa ameshika ile chupa kwa mkono wake. Sasa mtazamaji, ndio hivyo, msala uliotokea sio wa kawaida. Mwamba imebidi saanze kuugulia pale chini. Hajui sasa atawezaje kuwa sawa kulingana na tukio ambalo limetokea kwa ghafla kabisa. Unaweza kuona kabisa, inaonekana kabisa lile tukio sio la kawaida. Jamaa kule naye anasubiria mwanamke aje ili kusudi aweze kupata time ya pamoja. Mapenzi yamekuwa yakimsumbua kijana wa watu Yanfei tangu wazazi wake wamefariki. Maisha yamemchapa, mapenzi nayo yanamchapa. Kwa hiyo basi imefikia wakati anajikuta kama vile hajui afanye nini. Yaani imefikia wakati na yeye mwenyewe ana mawazo, stress na mambo kama hayo, mpaka katika hatua kama hii unaweza kuona kabisa kwamba huyu jamaa kusema ukweli anahitaji msaada wa kisaikolojia. Yaani amekaa nje na haogopi kwamba mida imeshaenda sana. Anataka akae tu hapo hapo nje, amani yake iko hapo mpaka pale atakapopata majibu.
身份
Akamtumia message, hongera sana, naamini mpaka sasa kwa sababu hujaja itakuwa umeshafunga ndoa yako. Hongera sana kwa ndoa yako. Kijana ameandika ujumbe bila kujua nini kinaendelea kule. Hajui kama binti amempoteza mama yake, lakini hajui kama pia ndoa imebounce vile vile. Hana habari, hajui. Ameamua kuondoka. Alikaa hapo muda mrefu sana, imagine tangu asubuhi mpaka usiku kabisa, akiwa anamsubiria binti. Baadaye alipoona basi binti hakuja, akaamua kuchomoka zake. Yote hii basi ilikuwa inaashiria kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati sana kwa yule binti, akiwa anatamani yale yote ambayo wamekubaliana yaweze kutokea kama walivyokubaliana. Basi tazama, hivyo ndivyo ambavyo binti aliishilia katika hali ya huzuni. Yuching siku ile hakuweza kupata ile bahati ya kufunga ile ndoa. Lakini ndio hivyo, alimpoteza mama yake na sasa yuko katika kuomboleza. Na sio hivyo tu, baada ya kusababisha lile tukio, kwa kuwa ilikuwa ni bahati mbaya, basi binti alifungwa gerezani kifungo kisichopungua mwaka mmoja. Yote ni kwa sababu ya kusababisha lile tukio. Inaonekana basi alipomchoma chupa yule jamaa, yule jamaa aliaga dunia, kwa maana ya kwamba alimuua bila kukusudia. Yote hiyo ni kwamba aliitaka ndoa sana. Kuna wimbo mmoja ameuimba msanii mmoja wa kule Tanga anaitwa Kasimu Mganga. Anasema waitaka harusi kwa pupa. Utaka harusi kwa pupa utarudi na talaka. Sikimbilie mume, ndoa ukaiona. Sasa utaniandikia kwenye comment maneno ya wimbo unayajua. Kwa hiyo basi mahakamani binti alipigwa nyundo zake za kutosha, kwamba basi gerezani itakuwa mwaka mmoja, na katika sampuli ya kifungo alichopewa ni kuua bila kukusudia. Kwa hiyo umeweza kuona ninavyosema mimi story ni kali, uelewe kwamba namaanisha ni story ambayo hata kama mfano imagine ingekuwa ni bongo movie, lakini story ndo kali kama hivyo. Wewe unafikiria ungeacha kuipenda hiyo picha? Ni kali jamani, tukubaliane. Yaani mambo ya quality ya picha na nini tusahau hayo, lakini kwa sababu picha hizi sinema sio rahisi kuzipata. Kuna wakati mwingine unaweza ukapata sinema ni mpya inaonekana vizuri, lakini uzuri wa story ndio kitu kinachomata. Yaani kama ukiweza kupata kitu ambacho kina story, yani sinema ambayo ina story kali, hata kama ni ya zamani kiasi gani, lakini ina story kali, basi ujue kabisa ulichokuwa umekiona ama ulichokitazama ni kitu bora sana, kwa sababu muonekano ni kitu kingine, lakini ubora katika ile story ndani ya ile tamthilia ndio kitu cha kwanza ambacho mimi nafikiri huwa nakizingatia sana kila ninapowaletea story. Kila ambapo nawaletea movie huwa naangalia sana story ndani, na ndio maana huwa mnazipenda zile picha ambazo nawawekea hapa. Asante, tutakutana kwenye episode ya 21.